Mheshimiwa Josephat Gwajima ni mbunge wa jimbo la Kawe, hivyo haupo uwezekano wa kudai kwamba kuna nyakati ubunge wake unawekwa pembeni naye kutumika kama kiongozi wa dini. Kamati ilijiridhisha kuwa mara baada ya kuapishwa mbunge huendelea kushika nafasi ya ubunge kwa kipindi cha miaka 5 iwapo hatokoma kuwa mbunge. Hivyo Mheshimiwa Josephat Gwajima wakati anatoa kauli zinazolalamikiwa alizotoa alikuwa ni mbunge. Mheshimiwa Spika, shahidi alikiri hayo wakati wa mahojiano alipoulizwa swali iwapo kofia ya uongozi wa dini inatenganishwa na ubunge au vinakwenda pamoja. Kwa maneno yake alisema yafuatayo, naomba kunukuu: zinakwenda pamoja, ndio maana bungeni hadhi yangu nipo, nimesajiliwa kama Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima. Kanisani nilitaja ubunge kwa sababu kuna issue nilikuwa nahitaji kuaddress kwa washirika wangu wanaojua mimi ni askofu. Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Spika, Josephat Gwajima ni mbunge na kiongozi. Kwa nafasi hiyo anatakiwa kuwa mfano bora wa kuigwa na wananchi. Kiongozi yote anatakiwa kujiepusha na vitendo vya kudharau na kudhalilisha bunge, mamlaka ya spika, serikali na viongozi wa serikali. Vile vile kiongozi awajibike kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa bunge na serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tuhuma za kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, bunge na wananchi zinajidhihirisha wazi katika kauli za Mheshimiwa Gwajima. Na nukuu kwa kauli hiyo ya Mheshimiwa Josephat Gwajima, anasema, unayeona anabisha amepewa hela, nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela ataniambia nini? Mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao. Na mimi siwezi kukubali kutoa watu kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu wazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu ni mali yetu, vichukuliwe. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima zinagonganisha, zinachonganisha na kufarakanisha serikali na wananchi kwa kuaminisha kuwa serikali inawalazimisha wananchi kuchanja wakati jambo hilo ni la hiari. Mheshimiwa Spika, kauli zinazotolewa mathalani kwamba anayekubali chanjo amepokea pesa toka nje ya nchi na kampuni zinazozalisha chanjo, jambo linalotafsiriwa kuwa ni rushwa. Kauli hizi zinaathiri mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Jambo hili ni dosari kwa kiongozi anayetumia nafasi ya mbunge. Mheshimiwa Spika, katika kumhoji shahidi, kama kamati ilitaka kufahamu iwapo shahidi anaziona changamoto zinazotokana na kauli zake ikiwemo kudhalilisha bunge na wabunge pamoja na kuleta migongano kati ya serikali, bunge na wananchi, shahidi huyo alijibu kwamba yeye hajutii kauli zake na kwamba ataendelea kutoa kauli za kusisitiza kwamba anachokieleza ndio ukweli. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kujibu hoja hizo, ilijielekeza katika kujibu hoja nyingine kwamba je, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 toleo la 2020 na kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima zinadhalilisha nafasi ya mbunge, zinashusha heshima ya bunge, wabunge na viongozi, zinachonganisha mhimili wa bunge dhidi ya mhimili wa serikali, serikali na wananchi, na bunge na wananchi. Mheshimiwa Spika, vile vile kauli hizo zinaonyesha dharau na kushusha heshima ya bunge, shughuli za bunge na uongozi wa bunge. Kwa mantiki hiyo, kauli hizo zinakiuka kifungu cha 26D na E ambacho kinamzuia mtu yoyote kudharau, kudhalilisha, kushusha hadhi na heshima ya bunge, shughuli za bunge au mtu yoyote anaendesha shughuli hizo.
Mheshimiwa Spika, kamati itafakari na kupima kauli zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima iwapo zinakiuka kanuni ya 85(1)(g) ya kanuni za kudumu za Bunge inaweka masharti kuhusu utovu wa nidhamu uliokithiri. Kamati ilitafakari kauli zifuatazo zililenga Bunge na zinazoilenga serikali. Na nukuu kutoka kwenye kauli za Mheshimiwa Josephat Gwajima kama ifuatavyo. Mimi nikisema imeisha kuwa. Bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu, nasema na kule, nasema nje, nasema na ndani, nasema juu ya paa, popote nafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. Mheshimiwa Spika, Bunge linaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria na kanuni, ambapo kiongozi wake ni wewe Mheshimiwa Spika. Kitendo cha Mheshimiwa Josephat Gwajima kutoa kauli zinazoonesha kuwa hakuna wa kumzuia na kwamba wakati wowote atatoa kauli anazotaka kwa maneno kwamba nikisema imeisha kuwa, ni utovu wa nidhamu uliokithiri kwa nafasi yake kama mbunge na kiongozi katika taifa ambaye hapaswi kuongozwa na sheria za uongozi wake. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Naomba nirudie sehemu hiyo Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Josephat Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na wala hakuwa na kielelezo chochote cha kauli zake licha ya kuaminisha umma kuwa anao ushahidi. Shahidi huyu alisema uongo kwa kuwaaminisha watu kwamba chanjo pekee iliyoingizwa nchini ni Johnson Johnson na kwa chanjo kutoka China haijaingizwa nchini. Kamati ilibaini chanjo zaidi ya Johnson Johnson zipo nchini ambazo chanjo toka China zipo Zanzibar. Vile vile swala la viongozi kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote. Mheshimiwa Spika, vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Vile vile kauli hizo zinaonesha utovu wa nidhamu uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)(g) ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima.